Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu. Sema hii neno la Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu, na sitaionea haya katika maisha yangu. Nipitie katikati ya wasiojua Mungu, sitaona haya. Nitakiri Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Sema amen. Hebu uliza rafiki yako, ukiwa katikati ya watu unasalimianaga Yesu ni Bwana? Hebu muulize, wewe unasalimianaga mambo ya wokovu? Unajua watu wengi hawasalimianagi Bwana Yesu asifiwe katikati ya watu. Hata ukimsalimia anasema yes, yes, yes. Juu anajua tabia zake ni mbaya. Hebu muulize, taa yako inawaka? Muulize, taa yako inawaka? Mwambie usionee Yesu haya. Hata katikati ya maadui, hata katikati ya wale wajui Mungu, usionee Yesu haya. Wengi wako hapa. Ukimsalimia Bwana Yesu, yes, yes. Ukisikia mtu amekusalimia hivyo, hajaokoka. Najua ako katikati ya wale wajui Mungu, na yeye anajua matendo zake, hawezi sema Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri kukiri Yesu kila wakati katikati ya watu. Usiogope kuambia watu umeokoka. Usiogope, waambiage nimeokoka. Kwa sababu huyu Yesu hawezi kubali uaibike, lakini ukimwaibisha naye atakuja kukuaibisha. Kwa hivyo ushuhudia kila wakati. Biblia inasema tusikubali kufanya kati watu wa dunia. Kile kitu tunakosea sisi ni kwa sababu hatutambui Mungu wetu na hatusimami na yeye vile anataka tusimame. Tunafanya vile tutafurahisha watu. Tufurahisha watu lakini hatufurahishi Mungu. Ambia mwenzako, furahisha Mungu kila wakati. Wacha uwe taa kwa watu wote. Si ndio? Yesu alisema na msichukue taa muweke chini ya na mfunikie. We ni taa, we ni taa. Na taa inatakiwa kumulika kila. Ukitembea pande hii taa inamulika, pande hii inamulika. Ukipitia katikati ya watu wanasema, ah, huyu ameokoka. Tabia zake zimeokoka. Amen. Sema amen. Sema amen. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba usikubali shetani akupinge kwa kutenda mema. Ujumbe wangu, usikubali shetani akupinge kwa sababu ya kutenda mema. Nimesema hivyo kwa sababu jambo moja. Watu wengi wamepingwa na shetani. Na nilisema hapa last week, nikataja nikasema nitaongea leo. Unakuta watu wengi wanaogopa na wanaogopeshwa na shetani. Na unajua Biblia inasema tusimuogope shetani. Lakini katikati yetu tumeogopeshwa na shetani. Ni kama shetani ndiye ako na nguvu kuliko Mungu. Na kitu moja nataka niongee, unakuta mtu wakati amefunga, nianze hapo, wakati amefunga majaribio inakuwa mengi sana. Na anaona sasa mimi nikiendelea kufunga, ukweli ndio mambo yangu inafanya nini? Na ni ukweli. Na unakuta iko hivyo kwa sababu kitu moja, shetani anajua kuna secret kwa kuomba na kutoa. Kwa kuomba, Ya tatu ni utakatifu.
Kutoa.
Lakini nataka niongee mambo mawili, kutoa na kufunga. Na wakati mwingi wale wote wanafungaga, kama wewe hujamshida atakushida. Lazima ujue unapopanga kufunga umeenda kwa vita. Umeenda kufunga ni vita.
Vita.
Na ujue ya kwamba ni kama jeshi. Wakati inaenda kwa vita, kama jeshi letu la Kenya linapoenda kupigana na Wasomali, haiwezi kusema sisi tumezoea, sisi tunajua ya kwamba hata tumeenda college, tumeshinda college, tukatoka hapo tumeenda, tumepelekwa mpaka Israel. Kwa hivyo tunajua vita. Wanajuaga ya kwamba hata kama tumefundishwa vita, hata kama tunajua kushika bunduki, hata kama tunajua kwenda na zile vifaru kwenda vita, ujue tunakutana na watu wako na Nguvu na wanajua target za kutupiga. Kwa hivyo lazima tujipange vyema, kwa sababu wale tunaenda kupigana wao ni watu wamejipanga. Naye wakati unafunga, ujue ya kwamba unaenda kupigana na shetani na ako na jeshi lake, na hiyo jeshi inakukojea. Jeshi lake ni malaika wa shetani, na tukaongea juu ya malaika ambaye shetani anawatumia akina Lucifer, Wanakukojea kupigana na wewe. Sasa wewe kama hujajitayarisha utapigwa vita na utaisha. Si kwa sababu hujaokoka, si kwa sababu hujafunga, ni kwa sababu umeenda vita bila kujua hii vita maadui wamekukojea. Ambia mwenzako unapoenda kufunga jitayarishe. Number one, kuna watu wanafungaga bila kutayarisha. Mtu anasikia amesema hata ukiwa umeambia Mungu utafunga, unaanza tu kuingia kwa maombi. Ati Mungu leo nimefunga. Leo ni Mungu nime. Ujue hiyo maombi imeanza kufunga amuko pamoja na Mungu. Kwa sababu umefunga na hukuwa umemuomba. Ndio unakuta mimi wakati tunaenda kufunga lazima niambie watu wiki moja, wiki mbili, jitayarisheni tunaingia kwa maombi. Na nilisema tutaanza na grupu ya washuka.
Mchungaji.
Hii muda yote katikati ni wakati wa kujitayarisha, kufunga silaha. Juu vita ambaye tunapigana, Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso ya kwamba hii vita tunapigana sio vita ya mwili na damu, ni ya kupigana na jeshi ovu. Jeshi?
Ovu.
Pastor Mathenge, can you please soma hapo tu kidogo? Sikuwa nisome hapo Waefeso 6:10. Hapo tu kidogo mstari wa 12. Hebu soma hapo. Ndio usikie ya kwamba tunapigana vita na jeshi. Jeshi. Wewe unafikiri jeshi ni mchezo? Na unajua hata Kenya tuko na jeshi za aina nyingi, lakini zimepangwa. Hii ni ya kukaa katikati ya wananchi, wanasikizana wananchi. Ukitoka hapo unakuta kuna ingine, unakuta GSU, toa fujo uone. Ukitoka hapo unaingia kwa Kenya Army na Air Force, kwa sababu kila vita inataka mtu ajipange unaenda kupigana. Kenya kukileta shida, jeshi inapelekwa Somalia. Yes, kwa sababu hiyo jeshi inajua tutaingilia mlango gani, tutapitia hapa, tutapitia na njia gani, tutapitia kwa mshaka, tutembea na magoti. Sasa wewe hujai tembea na magoti, uambie utembee na magoti, ukifika pale, oi, inaanza kuuma. Juu hiyo sio kazi ya na hujazoea. Wewe hata kuomba hujai piga magoti chini, magoti hujazoea. Sasa unaanza kupiga magoti, ukifika pale imeumia. Jeshi wamezoea, watatembea kutoka hapa mpaka kwa lami, miguu magoti. Wanatembea kama nyoka hivi na wanaenda. Sasa ukitembea kufika pale tumbo inaanza kuuma kama hii imejaa. Soma.
Kitabu cha Waefeso 6:12.
6:12.
Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu.
Maana vita zetu si vita kati yetu na binadamu. Vita yako, vita yetu wa jameni, si ya wachungaji. Unajua kile kimetukosea sisi wachungaji tunapigana. Wewe hutaki kuona kanisa ingine, hutaki kuona Pastor Mwai, hutaki kuona pastor wa kanisa fulani, hutaki kuona mchungaji fulani, hutaki kuona apostle fulani akiendelea, utamtafutia makosa kwa sababu haja yako unataka kumpiga umwangushe.
Kosa.
Sisi tunapigana wenyewe. Unakuta mshirika na mshirika wanapigana, wanapigania nini? Na Biblia inasema vita yetu si kwa sababu ya wanadamu, binadamu na binadamu. Si yetu na wewe. Vita yetu si ya kupigana. Sijui mnaulizana nini? Na hakuna mtu anakula kwa mwingine. Hakuna mchungaji ameenda akachukua kondoo za mwingine. Tunaulizanaga nini? Vita sio hiyo. Wajameni, vita yetu sio ya mwili na damu. Ni vita ya nini, pastor?
Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu
si juu ya damu na nyama.
si damu, kwa sababu ya nyama na damu na nyama na damu.
Damu.
Unajua hii mwili si tunashindania hii. Tuache hiyo. Tuache kupigana. Nani yako na nyama kubwa? Nani anajua kuongea? Nani anajua kuhubiri mzuri? Nani anajua Kiingereza mzuri akihubiri? Nani anajua King James mzuri? Nani anajua Biblia from Genesis to Revelation? Hiyo si haina maana. Hiyo haina, hatuna maana ya kupigana. Vita yetu sio mwili na damu, si ya nyama na damu. Tuache vita. Tujue ya kwamba wakati tunapigana Tumepatia shetani na nafasi.
Nafasi.
Na hiyo kitu tuangalie. Hata mimi nataka nioge mpaka kwa wale ambaye wanatusikilizaga, kwa sababu unaweza kuta wakati unasikia mchungaji ameingia kwa shida, ndio wewe pastor unafurahi. Sasa hata kanisa itaisha. Wakati pastor kanisa inaanguka, ndio wewe unafurahi. Nikuulize, unafurahi kwa sababu uko upande wa Mungu au uko upande wa shetani? Nikuulize swali. Wakati unasikia mwenzako ameanguka, wakati mwenzako anapigwa vita, hata sio kwa pastor peke yake, hata Mkristo usikie fulani ameanguka, ndio unafurahi. Ndio saa hiyo unainua mikono ukishangilia, unasema hata kalikuwa kanajirika, hata kalikuwa kanasema ndio kanajua kuhubiri sana. Angalia sasa, wakati unafurahi, nikuambie leo, si hauko upande wa Mungu, uko upande wa shetani automatic.
Shetani.
Either you are bishop, you are pastor, you are who. Wakati unafurahia mabaya ikifanyika, you are against God. You are against God.
God.
Kwa sababu ufalme wetu si ufalme wa kupigana kwa mwili na damu. Ni kwa nini pastor? Soma.
Bali ni juu ya ufalme na mamlaka.
Ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya there, kuna ufalme fulani na uko na mamlaka, uko na cheo na unajaribu kabisa kupigana na watakatifu.
Falme.
Kuna vita angani. Wewe uko hapa shidi, kule hapa kwa aga kuna vita angani. Malaika wa shetani waliteremshwa na wakatupwa, na sasa wanajua kabisa wewe unafuga ndio ushinde, wewe unatoa ndio ubarikiwe. Shetani naye anajua hapa nitamake sure hawa watu walikuwa wachawi, hawa watu walikuwa waganga, hawa watu walikuwa wameingia kwa mambo mabaya, na sasa wanataka wabarikiwe, nitawafinyilia mpaka wakose kubarikiwa. Kwa hivyo shetani anatafuta njia zote kumake sure amekumaliza.
Ndio.
Mnanishika?
Ndio.
Tunapigana na ufalme wenye mamlaka, wenye Mtu ako na uwezo.
mamlaka.
Hauendi, haupigani na mtu hivi hivi. Wewe ni nani? Unapigana na mtu mwenye nguvu, ako na ufalme wake, na wewe unajua uko ufalme wa Mungu. Sasa mnapigana na mtu pale anakugojea, yeye anajua yeye ni mtu ya kumaliza. Shetani kazi yake ni kuiba na kuharibu.
Karibu.
Na hapa naye Mungu anagojea akubariki. Shetani anasema hapa ni kupambana na wewe. Nita make sure hautabarikiwa. Ndio unakuta hata wale waombaji sana, wengi wao hawabarikiwi. Wengi wao hawabarikiwi. Na ndio unakuta siku hizi hata watu wengi wanaogopa kufuga. Ndio wanajua akifuga ndio mambo. Shetani ni mwingine. Kumbe shetani anataka atuonyeshe hiyo kufuga kwenyu ni bure.
Bure.
Wakati umefuga ndio mambo inaharibika. Wakati umefuga ndio mambo inaharibika. Lakini wakati utajua hapa ninapigwa na shetani kwa sababu pale niko na baraka. Usikubali kukufa moyo.
Ndio.
Hata kama ulifuga jana ukagojeka, endelea kufuga wakati mwingine.
Ndio. Ndio.
Hata kama ulifuga ndio hapo ndio ulipigwa kofi, endelea kufuga.
Yes. Amen.
Hata kama ulifuga nyumba ikafungwa, wacha ifugwe, endelea kufuga.
Ndio. Yes.
Pale mbele kuna mambo Mungu amekuwekea.
Amen.
Ukiona unafuga na hauna majaribio, hauko upande wa Mungu. Ukiona unafuga sana na hauna kitu kinakupiga, hauko upande wa Mungu. Mimi nakuhakikishia, wakati unafuga ndio mambo inakuwa mbaya, hata kwangu, hata kwangu. Kwanza ile wiki nimefuga, nafuga naulizaga Mungu, hata nilifuga ya nini? Lakini sasa namwambia ni sawa Mungu, lazima nifuge. Lakini nikimaliza hiyo mwezi lazima nipate baraka. Lazima nipate baraka. Wakati majaribu, wacha nikwambie, wakati unaona mambo ni magumu na umefuga, endelea kufuga zaidi. Endelea, usiogope. Na kama unaogopa kufuga, sasa nakwambia endelea kufuga zaidi.
Ndio.
Mnanishika? Unajua watu wengi waliogopa hata wafugagi. Anasema kai kai kai, kwanza wakati nilifuga biashara yangu ilianguka.
Ilianguka.
Kumbe hiyo biashara unasema kalianguka ndio nakatetea. Na Mungu amekuwekea, unauza tu maguo, Mungu amekuwekea supermarket. Ndio shetani unajua shetani walikuwa wanakaa na Mungu kwa kiti moja hapo hapo bikudi. Wewe umeshaenda bikudi wewe.
Hata ni tumaono tu umeona, hujaiona hata Mungu mwenyewe. Shetani alikuwa anakaa na Mungu. Wakati wa Job alienda Mungu akiwa mkutano na malaika, akajitokeza, akamwambia Mungu nimekuja. Shetani anaenda kwa Mungu, wewe umeshaenda kwa Mungu wewe? Unajua mlango ya Mungu wewe? Eh? Wewe umejua mlango? Akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu nimekuja. Mungu akamuuliza umetoka wapi shetani? Nimetoka huko dunia kusuguka suguka. Akamuuliza umekuta mtu yangu mtakatifu anaitwa Job? Ah, wachana huyo wewe. Si ni vile umempatia mali. Angalia, ni mtu anaenda kwa Mungu, anamuuliza ruhusa. Anamwambia Mungu hebu gusa Ayubu ngozi yake uone kama hata kutukana. Angalia. Kimudu weke ni kiguruwe. Hiki mtu ni kibaya. Kinaendaka kwa Mungu kuuliza ruhusa. Ni kibaya. Na ndio unasikia tunapigana ufalme fulani. Sasa lazima uwe umejifunga vizuri, ndio ujue ya kwamba unapoenda kwa maombi, wacha tu kuomba ito maombi unaombaga kama ya ugali, hata maosha ufugi. Asante Mungu, tumeshinda leo mzuri, tumekula. Mungu nakushukuru, hata leo nasikia nimeshiba mzuri. Na saa hiyo unalala hata kwa kiti umelala. Wengine wanasemaga amen asubuhi. Amen ni ya? Hata hapa kuna watu hapa hata jana hakuomba hapa. Hapa hawakuomba. Walisema amen tukiamkia kwenda kanisa. Alilala. Juu shetani nikinajua kile Mungu amekuwekea ni kitu na ndio upate.
Kubwa.
Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Mnang'ang'ana na nani? Mnang'ang'ana na nani? Ndio pia ufalme mnang'ang'ana na nani? Yes. Shetani anashika baraka yako hivi na wewe uko hapa, lazima ujue tunang'ang'ana na nani. Na ni kibudu kiliko na nguvu, wewe uko na kimejaza. Soma. Soma.
Bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wafalme wa mamlaka wa giza. Hebu rudi hapo wasikie. Wafalme wa giza. Yaani anataka shetani ni mtu ya giza. Anataka afuke maisha yako, anataka afuke biashara yako, anataka kuonyeshe hiyo jambo haiwezekani.
Haiwezekani.
Na ndio unakuta kuna watu hapa, na nikuambie leo, hata kuinuka kwao ni shida. Juu wakati walianza kutolea Mungu kidogo, wakaanza kutolea Mungu time, kazi ikaagu.
Anguka.
Na iko hivyo. Nikuambie leo, hata wakati ulikuwa unakunywa pombe, na uniambie, au wakati ulikuwa unapiga umalaya, ulikuwa unapata pesa mingi ya umalaya sana. Ni kweli? Wakati ulikuwa unakunywa pombe haukuwa unakosa ya pombe.
Pombe.
Na wakati uliokoka,
Kaisha.
ilienda wapi? Kwa sababu wakati ulikuwa unakunywa, shetani alikuwa na make sure umekunywa ndio ui.
Uishe.
Sasa wakati umeokoka, amejua huyu sasa amekuja katika ufalme mwingine, nita make sure ataishi na shida, atakosa hata akukula, atakosa hata ya nyumba, ndio aone kule alitoka ndio kuzuri.
Kuzuri.
Na ujue nikuambie leo, wakati mlikuwa mnakunywa pombe, na utaniambia wale walikuwa wanakunywa pombe, utaniambia ni ukweli au ni hata ungekosa pesa ya pombe, marafiki zako wangekununulia ukunywe mpaka asubuhi. Lakini ungemwambia kwangu kuna njaa, hata shilingi moja hawezi. Wanaume nasema ukweli au uongo? Wanaume nasema ukweli au uongo? Yeah! Ilikuwa inaenda hivyo. Shetani ni kijuaji na ni kijinga sana. Kina make sure wakati unakunywa, wakati uko huko unakunywa bure. Lakini wakati wewe unahitaji ya nyumba yako watoto wakule, hawezi kukupatia. Enda ule mlikuwa mnakunywa na yeye, umwambie niliokoka nipatie 100, hawezi kukupatia. Akuraga wewe mjinga, rudi huko ulikuwa ukasaidiwa na hao wajinga wenyu wa wokovu. Shetani anataka kuonyeshe wewe umepotea, wewe hakuna mahali unaenda, wewe hakuna kitu unapata. Sasa mawazo ikikuambia afadhali wakati nilikuwa kwa kilabu nilikuwa nakunywa bure na nilikuwa na marafiki wengi, unaanguka unarudi kwa kilabu, na watu wengi wako hivyo.
Club.
Sasa hata wakati umetolea Mungu na ulikuwa mtu ya dunia, Ulikuwa mtu amerogwa na umekuja sasa kwa ufalme wa Mungu, unataka utoe ubarikiwe.
Ndio.
Mara ya kwanza shetani ata make sure amekuangusha
Ndio.
ndio ukufe.
Moyo.
Ayubu hakuwa mtu ya Mungu.
Alikuwa.
Mungu hakumshuhudia.
Alishuhudia.
Mtu yangu mtakatifu alishuhudia, hakushuhudia.
Kweli? Alishuhudia.
Lakini kwa nini shetani akaomba ruhusa ajaribiwe na akajaribiwe? Si alijaribiwa?
Ndio.
Lakini Biblia inasema Ayubu akasimama na utakatifu. Hata wakati mke wake alimwambia wacha tutukane Mungu kwa sababu ametuashiria, Ayubu alisema nilikuja bure nitarudi.
Bure.
Shetani ni kijuaji na ni kijinga sana. Kina make sure wakati unakunywa, wakati uko huko unakunywa bure. Lakini wakati wewe unahitaji ya nyumba yako watoto wakule, hawezi kukupatia. Enda ule mlikuwa mnakunywa na yeye, umwambie niliokoka nipatie 100, hawezi kukupatia. Akuraga wewe mjinga, rudi huko ulikuwa ukasaidiwa na hao wajinga wenye waokofu. Shetani anataka kuonyeshe wewe umepotea, wewe hakuna mahali unaenda, wewe hakuna kitu unapata. Sasa mawazo ikikuambia afadhali wakati nilikuwa kwa kilabu nilikuwa nakunywa bure na nilikuwa na marafiki wengi, unaanguka unarudi kwa kilabu, na watu wengi wako hivyo.
Club.
Sasa hata wakati umetolea Mungu na ulikuwa mtu ya dunia, ulikuwa mtu amerogwa, na umekuja sasa kwa ufalme wa Mungu, unataka utoe ubarikiwe.
Ndio.
Mara ya kwanza shetani ata make sure amekuangusha
Ndio.
ndio ukufe.
Moyo.
Ayubu hakuwa mtu ya Mungu.
Alikuwa.
Mungu hakumshuhudia.
Alishuhudia.
Mtu yangu mtakatifu alishuhudia, hakushuhudia.
Kweli? Alishuhudia.
Lakini kwa nini shetani akaomba ruhusa ajaribiwe na akajaribiwe? Si alijaribiwa?
Ndio.
Lakini Biblia inasema Ayubu akasimama na utakatifu. Hata wakati mke wake alimwambia wacha tutukane Mungu kwa sababu ametuashiria, Ayubu alisema nilikuja bure nitarudi bure.
Bure.
Akamwambia mimi najua watu wake watu yao wakamtukana. Akawaambia ninajua tayari ninapitia kwa moto, lakini hata dhahabu inapitiaga kwa moto inatokea kama imeshaini.
Amen.
Akasema napitia hayo kwa sababu najua najaribiwa na kesho nitakuwa nimeshinda.
Amen.
Wewe umejaribiwa dakika moja, unajaribiwa siku moja, unakufa moyo. Unategwa na shetani mara moja, unaanza kuinua mikono, unasereda, unasema mimi hata sitatoa tena kwa sababu nimejua nikitoa kazi yangu inaishaka. Wewe yani unaanza kushuhudia shetani. Unajua hiyo ni ushuhuda ya shetani, si ya Mungu.
Ndio.
Unashuhudia shetani. Shetani nimeshindwa. Mimi nimeshindwa. Hata huyo Mungu nimejua hana uwezo. Hata kutoka leo sitatoa. Nimeshindwa, nimeshindwa. Wakati umeambia shetani umeshindwa, si amekuweza kabisa?
Ndio.
Atakumaliza. Sasa wakati shetani amekufikia mahali na amekumaliza, hata kukuja kumaliza hiyo biashara yako ni mara, kwa sababu hauna security from God.
Moja.
Alikuonyesha. Shetani mjanja. Nimesema ujumbe wangu, usikubali shetani akushinde.
Amen.
Usikubali shetani akushinde.
Agnishi.
Kama Job angekubali, nani alikuwa na mali kama Job? Wewe umepata kaduka kakioseki, umetegwa na shetani, ukitoa sadaka unakosa kubarikiwa. Ukiomba maombi unagocheka. Ukiomba kwenye mambo inaharibika. Na unajua ni kwa nini tunapigwa na shetani? Wakati unafuga hapa kwenye mlikuwa wachawi, kwenye mlikuwa waganga, Ila ufalme itakubali mfunguliwe.
Bwana.
Wewe unafuga hapa, naye kule ufalme inasema hapana, huyu mtu hata kama anafuga alitoka kwa hii nyumba yetu na tulikuwa wachawi. Sasa mambo inaharibika. Juu shetani amesema hapana, wewe unaomba na kwenye umefanya mambo kama haya. Sasa unakufa moyo. Unakufa?
Moyo.
Wacha kukufa moyo. Wacha kukubali shetani akuangushe.
Ndio.
Na nimesema uko na kaduka, uko nauza tumaguo, unauza kasto. Sasa ukitoa sadaka kanaichi. Ayubu alikuwa bilionea. Biblia inasema alikuwa na mang'ombe na makondoo na magamia. Na wakati huo hakukuwa na magari, gamia ndio ilikuwa.
Ungekuwa na ngamia ulikuwa milionia. Na inasemekana alikuwa na mamilioni ya ngamia zote. Shetani akaomba ruhusa zikamalizwa. Lakini Ayubu hakuacha kuomba. Ayubu hakuacha utakatifu.
Amen.
Ayubu hakusema sitasimama na Mungu.
Ndio.
Alisimama na Mungu mpaka dakika ya mwisho.
Yes. Amen.
Mpaka kitabu cha Job 42 inasema, Jehova, nilikusikia na masikio ya masikio, lakini leo nimekuona na macho.
Ndio. Amen.
Wakati Ayubu alirudishiwa kila kitu. Wewe umejaribiwa na ile umewekewa ndio mingi. Kitu moja shetani hapendi kusikia ni mtu muombaji na mtu anatoa na mtu mtakatifu. Hizo vitu ngapi?
Tatu.
Shetani hapendi. Shetani hapendi. Na hata uangalie wakati ulikuwa mwenye dhambi sana, mambo yako ilikuwa inaenda mzuri. Wakati ulisimama na utakatifu ndio mambo inakuwaga inaenda hivi. Kwa nini? Ni kumaanisha Mungu hayuko.
Hapana.
God is there. Ambia mwenzako God is there.
God is there.
Mwambie God is there.
God is there.
Ni majaribio ya shetani.
Ndio.
Unajaribiwa, unawekwa kwa moto, lakini wewe unaogopa, unaanza kushuhudia ati shetani, oh, mimi siwezi toa tena. Unajua nikitoa mambo yangu inaharibika, nikifunga mambo yangu inaharibika.
Ndio.
Ambia shetani, hiyo ushuhuda nimekataa.
Ndio.
Mwambie nimekataa.
Jesus name. Nimekataa.
Mwambie nimekataa.
Nimekataa kabisa.
Mwambie nimekataa.
Nimekataa in Jesus name.
Kataa. Si ushuhuda yako na shetani, tuma ushuhuda mbaya. Na nikijaja na acha nikwambie, hata marafiki watakushuhudia. Shetani unajua aongeagi na mdomo. Anatumiaga we? Anatumia my brother here, anatumia Patrick. Oh, shetani si Mungu anatumia mtu. Hata shetani anatumiaga mtu. Anatumiaga mtu. Ukifungulia shetani nafasi ataingia. Ukikubali aongee ndani yako ataongea. Ukikubali atoe ushuhuda ya uongo atatoa. Ah? Hujai shuhudiwa? Hujai shuhudiwa? Ah, acha kunyamaza. Hujai shuhudiwa? Hujai uomba ufunge mambo ikawa mabaya? Imeshaimba kuwa mabaya?
Ndio.
Hujai toa pesa wiki hiyo mambo ikaharibika?
Ndio.
Ni shetani. Ni shetani.
Shetani.
Ni shetani. Lakini ukijua hii utabarikiwa.
Amen.
Maliza ya mwisho ndio tuingie katika kitabu ya Joshua.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Juu ya jeshi na mapepo wabaya.
Wabaya. Wabaya.
Mapepo wabaya, majet, mapepo, Mapepo, majini. Hiyo ndio mavitu zinakutembelea. Inasema wewe hautabarikiwa.
Ndio.
Inakuongelesha usiku. Inasema hata ukitoa hautaendelea. Hiyo ndio vita tunapigana. Wewe hii vita uioni. Unajua sio vita ya mwili. Shetani hakuja na kuambia tushikane tupigane kama ile mweleka ya malaika na Yakobo. Hapana, anakuja na njia nyingine, ni mjanja sana. Anaingia kwa mtu au anaingia kwa kazi yako au kwa biashara yako, anaiangusha, anakuambia nimekumaliza. Amen.
Amen.
Hiyo kimutu ni kibaya. Hiyo kimutu ni kibaya.
Baya.
Kinakuja na njia fulani na lazima kikuonyesha ulitolea Mungu. Na kwanza wale watu watoagi hao ndio wako na shida. Kuna watu hapa hata wakitoa ndio wanabarikiwa. Vile wanatoa ndivyo baraka inakuja.
Amen.
Vile wanabarikiwa pesa inakuja, ndivyo wanabarikiwa. Tangu anza kutoa, ukitoa ni mambo inaharibika au inakuwa mzuri. Yes, enda Joshua 3 mstari wa 15. Enda Joshua. Mnasikia? Na nimesema vita yetu sio ya mwili na damu.
Damu.
Ni kupigana mapepo na uchawi na devil worshiper. Ni kupigana na vita na watu wamejitayarisha. Wewe unajua uchawi shetani kujua kinajitayarishaga sana. Kinajuaga. Kinajuaga. Lakini ukijua siri, leo utoe, hata kama nitaisha kesho nitoe. Ile level umeweka Mungu ndio utakaa. Ukiweka Mungu kwa shilingi 1000 utakaa kwa level ya 1000. Ukimweka kwa shilingi 500 utakaa kwa hiyo level. Hiyo level umemweka unakaa hiyo level. Ile level umeweka Mungu utakaa hiyo level.
Level.
Ukiweka Mungu level ya juu atakuweka juu.
Amen.
Ukiaibisha shetani, Mungu atamake sure umetoka kwa hiyo level, umeenda kwa level ya juu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Atakutoa kwa supermarket akuweke kwa wholesale.
Amen.
Hallelujah. Atakutoa kwa wholesale akupeleke China, ukaleta vitu kutoka, kwa sababu umeambia shetani hiyo ushuhuda yako sita niangushie kazi, lakini nitatolea Mungu.
China. Sitaki.
Unasimama na Mungu naye Mungu anakuinua.
Amen.
Hawezi kukuangusha.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha chini. Leo utaangushwa, kesho utaamuka. Haya. Soma. Unajua wakati baraka inakuja ndio shetani analetaka vikwazo. Na wakati umefuga baraka iko pale, hapa analeta kikwazo, unakufa roho, baraka inakosa. Mungu anakuwa anagojea afungue hiyo njia, naye umeogopa. Unarudi chini, unarudi ile level yako ya chini. Waisraeli, soma Joshua 3:15 B, nataka B peke yake.
Na mara tu hao waliobeba sanduku la agano walipofika Yordani, na nyayo zao zilipokanyanga.
Goja, goja pasta kidogo. Waisraeli wameambiwa na Mungu wabebe sanduku, Jordan inafanya nini? Inafunguka. Hapa Waisraeli, Mungu alikuwa anajua watapita, na alikuwa anajua baraka yao inakuja, na walikuwa wanajua sasa wanaingia wafuke Jordani, waingie Jericho, mji wa ahadi. Wakati baraka yako iko karibu, ndio mambo inakuwa mazito. Amen.
Amen.
Na hapo ndio unakuta hata wakati wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, walipofika bahari ya Shamu ndio roho zao zilikufa. Wakaanza kuambia Mungu, Musa, ulitutoa Misri, kule tulikuwa tunakula malenge, utulete hapa bahari ya Shamu tukufe. Hapo ndio walianza kuona shetani. Watu waonagi Mungu. Watu wakifika kwa shida haonagi, wanaonaga shetani.
Mungu.
Na hapo ndio shetani anajiinuaga. Sasa angalia, wamefika hapo, Mungu amewatoa. Wameona Farao akiambiwa ni Mungu ya kwamba lazima Waisraeli waondoke. Wameona maji ikibadilika ikawa damu. Wameona vyura vikijaa kila mahali. Wameona miujiza ikifanyika ya nyoka. Nyoka inakuwa mti. Kutoka kwa mti nyoka inatokea inakula nyoka za Farao zote. Lakini wamefika pale wameanza kuogopa. We ni mambo mangapi umeona Mungu amefanya, lakini ukifika hapa juu shetani amekuletea vikwazo, unaanza kuogopa. Hiyo ndio shida tuko naye. Wakaanza kutukana Musa. Musa akaambia Mungu, angalia watu wako wale ulinipatia ndio hao wameanza kunitetesha. Mungu akaambia Musa, wachana wao, simama hapo uone mkono wangu, weka fimbo chini, maji ikapasuka.
Amen.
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 Na kama Musa angewaambia tutoroke, ni kubaya. Wamefika kwa bahari, pa ndio hii. Hai, twende, ni kubaya. Tupige magoti tuwaambie tumekubali kuabudu nyinyi. Wangemalizwa.
Kweli.
Wangerudishwa wakakule marege. Lakini Mungu aliwaambia Musa, waambie wasimame. Na ninafurahi kwa sababu ya Musa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa alikuwa mtu ya imani.
Amina.
Kwa sababu huwezi kuambia uchukue fimbo, uweke chini na uweke fimbo. Huwezi. Huwezi. In fact, wacha niseme ukweli. Ile miujiza Musa alifanya ingekuwa inafanyika leo, tungeitwa madevil worshiper. Is that true? Eh? Mtu ako na fimbo, kamuti, unaweka chini na kuwa nyoka. Hata siwezi taka hiyo miujiza ya Musa, mimi siwezi taka. Siwezi. Hey, utapigwa. Hata nyinyi wote mtaniacha. Gai, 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 gai. Nyinyi. We, si mchezo. Kuna mambo mengine hata mimi siwezi taka kufanya. Siwezi. Saa hii, hii kisasi tuko naye. Hii kisasi haijui Mungu. Inapiga Mungu usiku na mchana. Ati niambiwe na Mungu chukua fimbo pasta, ibadilike iwe nyoka. Ndingĩtĩka nareke, ndingĩtĩkĩra. Watatoroka. Tushukuru Mungu. Na saa hii unaona tumiujiza kidogo ikifanyika. Watu waone Mungu. Tumetoka hapo. Soma Jordani.
Na mara tu hao waliobeba sanduku la agano walipofika Yordani,
Walipofika Jordani,
na nyayo zao zilipokanyanga ukingoni mwa mto huo, mto Yordani hufurika
hapo ndio nilikuwa nataka mto Jordani ufurika wakati wa Hebu rudia hapo tena, sitaki hapo nyuma, hapo peke yake.
wakati wa mavuno. Mavuno.
Hapo peke yake.
Mto Yordani hufurika wakati wa mavuno.
Mto Yordani hufurika wakati wa mavuno. Yaani mto Yordani haufurikagi wakati mwingine. Wakati chakula imefunwa ndio mto inafurika. Wakati baraka imekuja ndio mambo inakuwa magumu. Amen. Ambia mwenzako wakati baraka inakuja ndio mambo inakuwa magumu. Yaani angalia ati mto Yordani haiko inafurika wakati mwingine, haiko inafurika wakati mwingine. Na haijawahi furika wakati wa kiangazi. Haijawahi furika wakati chakula inapandwa na ndio mvua inanyeshaga saa. Hata Kenya kweli tuongee ukweli, hata dunia mzima. Mito ya Nairobi na mito ya Athi River na mito ya Tana River inajaaga maji wakati tunapanda chakula au wakati tunavuna. Mvua inafurikaga wakati tunapanda, lakini Jorodani inafurikaga wakati watu wanavuna. When your blessing is coming, ndio shetani anakupikaga.
Yes. Ndio.
Wakati uko karibu na baraka yako, baraka zako zinakuja, ndio shetani anakupikaga.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati uko na mimba, haikuwagi na uchungu.
Ndio.
Uchungu inakujaga wakati unaenda kusherekea mtoto. Is that true?
Rudia. True.
Hapo hata ndio unaitanaga majina yote baya. Mto ilikuwa inafurika wakati wa mavuno.
Wa mavuno.
Wakati mambo yako unaenda kupata baraka, wakati Mungu anaenda kukupatia baraka, na ndio unakuta nimesema na nimepeana mfano, mimba unakaa naye 9 months, wakati tunaenda kwa riba ndio unaenda kusherekea mtoto wako, ndio uchungu inakujaga. Shetani anajua wakati unataka kubarikiwa analeta vikwazo, kitu yako inaharibika, unakufa moyo. Ndio unakuta watu hawapendi kutoa na kufu. Hata utakatifu unakuta mtu alikuwa mtakatifu anasema, hata nimekaa kwa hii utakatifu, acha nirudi kule nilikuwa, kulikuwa kuzuri. Kumbe Mungu alikuwa amekupatia miaka 3 ya kukujaribu. Hiyo miaka 3 shetani amekuweka kwa mtego, amekuangusha. Unaona hakuna kitu, biashara imeisha. Kwanza biashara ulikuwa unafanya kazi ya magendo inaishaga saa hiyo umeokoka. Ukiokoka inaisha, kwa sababu lazima washe bali ya shetani pande hii ile. Pande ile ndio kuja pande hiyo ubarikiwe na Mungu ya haki. Hamwezi kula baraka ya shetani na ya Mungu pamoja. Acha pande hiyo kae kwa Mungu. Kwa Mungu. Enda kitabu Danieli 3 mstari wa 6. Danieli 3 mstari wa 6. Hebu soma hapo Pastor Mathenge.
Na yeyote ambaye hatainama chini na kuiabudu
Sikia, unaona shetani? Unaona shetani? Sasa hapa ni wakati wa Shadraka, Meshaki na wakati yao vijana walikuwa wanaabudu Mungu wao wa Israeli, Mungu wa Ibrania.
Abednego.
Hao watu wakaona vijana wamesimama na utakatifu. Na hao vijana hawezi wakainamia mfalme. Wakatafuta kitu wakasema lazima kila mtu awe nani wala nani. Kwa sababu kitu moja shetani alijua hawa vijana ni waombaji. Hawa vijana ni watakatifu. Hawa vijana walikataa chakula ya mfalme. Kwa sababu hata wakati walipelekwa kwa nyumba ya mfalme Dario. Si Dario? Pastor Mathenge, is it Nebuchadnezzar?
Nebukadnezar.
Waliambia mfalme, sisi tupewe kamkate na maji. Hatutaki hivi vitu mnakula. Hii masausage ya Ikulu hatutaki. Hii mikate, hii masausage, na siagi hatutaki. Juu mfalme alikuwa amesema vijana nimechagua ndio watakuwa kiongoza na lazima waangaliwe mzuri, wakulage mzuri. Vijana wakajua hapa tumewekwa kwa majaribio.
Majaribio.
Wakasema hatuwezi kukuinamia. Na watu wa Nebukadnezar wakajua ndio vijana tuwaangamize. Shetani anajua kile atakuangamizia. Anajua ile njia atakumaliza. Wakaenda wakaambia mfalme, lazima tuweke sheria. Na wewe mfalme uweke stamp. Hakuna mtu yoyote katika nchi yetu atakaye kosa kuinama mbele zako. Wakati piriki itapigwa, kila mtu anakimbia mbele yako anapiga magoti.
Magoti.
Nafurahia kwa hao vijana.
Waliendelea kuomba Mungu wao. Waliendelea kufunga na kuomba. Waliendelea kujinyima. Angalia, mambo yao imesemekana lazima waekwe kwa moto wasipoinamia mfalme Nebukadneza. Lakini hao wakasema iwe baya iwe mzuri, hatukuinamii.
Ndio.
Soma Pastor Mathenge.
Na yeyote ambaye hatainama chini na kuiabudu atatupwa mara moja
Atatupwa mara moja
katika tanuru ya moto mkali.
katika tanuri ya moto mkali.
Kwa hiyo watu wote mara waliposikia sauti za baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, walianguka kifudifudi na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza
Kwa hiyo watu wote mara waliposikia baragumu, virimbi, kinumbi, zeze, zanturi, sumari na sauti za ala na zingine za muziki, walianguka kifudifudi na kuiabudu zile sanamu ya dhahabu ambaye mfalme Nebukadneza alisimamisha.
alisimamisha.
Endelea.
Wakati huo baadhi ya Wakaldayo wakajitokeza na kuwashtaki Wayahudi.
Wakati huo wakajitokeza na kuwastaki Wayahudi.
Walimwambia mfalme Nebukadneza,
Sikia hapa, shetani ni mjanja. Si amejua kile unapenda? Si anajua unapenda biashara?
ndio, ndio,
Si anajua unapenda kutolea Mungu? Si anajua unapenda kuomba? Si unapenda kufanyia Mungu kazi? Hapo ndiye atakutafutia. Hakuna shetani anaweza kuja kwa kile kitu haupendi. Anakuja kwa kile unapenda. Hata wewe tuongee ukweli. Wakati wewe ni kijana au msichana, wakati umependa mtu sana, si ndio shetani anakuja analeta majaribio? Mnaachana. Si ndio mnaachanaga?
ndio,
Wakati kile unapenda, wale wanapenda gari sana hawapatagi haraka. Juu shetani anajua unapenda gari. Kile unapenda haupatagi. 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 Wewe unapenda nini? Kuuza maplot. Wewe unapenda driving. Haupatagi. Gari sana sana. Kwa nini hupatagi? Na ndio unapenda sana. Unapenda gari sana sana. Haupatagi. Kile unapenda ndio shetani anatafutaga. Hao vijana walikuwa wanapenda Mungu wao, kuomba na kumwabudu. Naye kule Nebukadneza ameinua miungu yake na amesema lazima kila mtu atainamia. Vijana wakaambia mfalme, iwe iwalo, iwe lazima sisi tuabudu Mungu yetu.
liwalo,
Usikubali kuabudu shetani. Usikubali shetani akudanganye. Usikubali shetani aweke uongo ndani yako. Usikubali shetani aweke uongo ndani yako. Ukiona haukanywi, haupendwi. Haupendwi. Nisikilize tena, wakati wote nikikukanya usikasirike, ninakupenda. Na ukiona yule anafanya dhambi na hakanywi, huyo anapotea. Mumenishika?
ndio,
Ukiona haukanywi, haupendwi, wewe ni wa kupotea.
ndio,
Wewe ni wa? Na Mungu alikuacha, alichoka na wewe. Sasa amekuachilia dunia ikutawale. Nimekukanya nitembee na wewe uende mbali. Ningekuwa sikukanyi au ungeenda mbali. Amen. Hallelujah. Unajua mambo ya kiroho na ya mwili ni tofauti. Ni tofauti. Nisikilizeni hapa. Mambo ya mwili na ya kiroho ni tofauti. Kuna mtu ya kutembea vile anataka na kuna mtu anatembea vile Mungu anataka. Na kama unatamani kutembea na Mungu, ngojea kukanywa. Ngojea kukanywa. Kama unataka kutembea na Mungu, ngojea kukanywa. Siku ingine akaniuliza, Pastor, unataka kutembea peke yako au tutembee na wewe? Nikamwambia na wewe. Na wewe ukubali nikukanyage. Ninakanyagwa saa ingine nasikia uchungu sana, lakini lazima nikubali. Lazima nikubali. Saa ingine nataka kwenda mahali fulani, ananiambia usiende. Na imagine ni mahali nataka kwenda na roho yangu inataka, ananiambia usiende. Nitafanya nini? Si nilikubali kukanywa? Si nilikubali kukanywa? Sasa wewe hata ukiamuka, wewe baba, wewe hata ukiamuka ukuja kanisani, hata utoke uende, nani anakuambia? Ha? Hata ukienda hivi uingie, hata uingie kwa mitaro hautajua. Kwa sababu hakuna mtu anakukaa.
Naye mtu anakajwa hawezi ingia kwa shida. Juu Mungu anamwambia pastor, ukifika pale umewekewa mtego, usikubali, pita hii. Lakini wengine ukiwakanya kwanza ilika hii. Anasema hakuna, hakuna. Kuna mwingine nilimpigia simu nikamwambia Mungu ameniambia uko na mwanamke umeweka. Akaniambia hakuna mtu kama hiyo. Juzi leo usiku Mungu akaniambia ameweka mwanamke, anamlipia mpaka nyumba, anamweka kama mzungu. Amemweka kama, na akaniambia wacha tu hivi anakupika. Usipomuombea ataingia kwa shida. Wewe wacha kupigana. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ukisikia Mungu amekuacha hii, wacha na hiyo. Akikuambia wacha hii njia, wacha na hiyo. Wewe wacha kupigana pastor. Pastor hajui, ni Mungu anajua.
Anajua.
Na ungekuwa kama mimi, Mungu ananiambiaga usiende. Usiende. Na nitasikia. Lazima utii. Na ukikataa kutii, utatii ukasirike usikasirike. Soma hapo.
Uishi e mfalme,
Uishi e mfalme.
wewe e mfalme, ulitoa amri kuwa kila mtu anaposikia
E mfalme. Ulitoa amri kuwa kila mtu atakaposikia sauti ya baragumu, firimbi, kinumbi, zeze, santuri, subaru na kila aina ya muziki ainame chini na kuiabudu ya dhahabu, na kwamba mtu yoyote asiyeinama.
sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na kila aina ya muziki ainame chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu na kwamba mtu yeyote asiyeinama
Sasa sikia, wale vijana wanatafutia ile kitu juu walikuwa wanapenda Mungu yao.
wanapenda.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio walitafutiwa. Shetani hata kufunga na kile upendi. Kila unapenda ndio atakumaliza naye.
Ndio.
Hata ukiwa mwanaume, shetani anakumalizaga. Kama wewe ni unapenda umalaya, atakumalizia kwa umalaya.
Umalaya,
Kwa umalaya. Kama unapenda pombe, utamalizia kwa pombe.
pombe.
Kile unapenda ndio atatafuta. Hawa vijana walipenda Mungu. Na hii sheria iliwekwa si kwa sababu ya nchi ya Nebukadneza, hapana. Iliwekwa kwa sababu ya hawa watoto wanapenda Mungu wao. Haleluya.
Haleluya.
Kile shetani anajua wewe unapenda kanisa, lakini ukitoa lazima akufuge ndio usibarikiwe. Amen.
Amen.
Na nilisema juzi, madhabahu iko na nguvu sana.
Ndio.
Na madhabahu inajua kutetea. Hiyo level uliweka Mungu ndio anakuwekaga. Ile level unamuwekaga ndio na ni shetani amekufuga.
Anakuweka.
Vijana wamestakiwa na kile wanapenda. Walikuwa wanapenda Mungu wao, sheria ikawekwa. Alafu Pastor Mathenge,
Na kwamba mtu yeyote asiyeinama chini na kuiabudu sanamu hiyo
na kwamba mtu yoyote asiyoinama chini na kuiabudu sanamu hiyo atumwa ndani ya tanuru ya moto mkali.
atupwe ndani ya tanuru ya moto mkali. Sasa kuna Wayahudi fulani
Sasa kuna Wayahudi, sikia, sheria imepelekwa. Nebukadneza ameambiwa hao vijana ndio hao, tuliweka sheria, sheria tumepitisha, umeweka muhuri, lakini leo kuna vijana Waibrania, alafu
fulani uliowateua kushughulikia mambo ya utawala wa mkoa wa Babuloni, yani Shadraki, Meshaki na Abednego.
Wayahudi fulani uliowateua kushughulikia mambo ya utawala wa mkoa wa Babuloni, yani Shadraki, Meshaki na Abednego.
Watu hawa, e mfalme, hawakutii amri yako, wanakataa kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Watu hawa, mfalme, hawakutii amri yako, wanakataa kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu. Ambia mwenzako sitainamia shetani.
Sitainamia
Mwambie siinamii shetani.
sitainamia shetani.
Hata weke sheria yake ya kusema nikifunga sitabarikiwa, ya kusema nitagojeka, nikitoa biashara itaanguka.
Yes. Ndio. Yes.
Mwambie hiyo ni sheria ya shetani, na hiyo sheria nimeikataa.
Yes. Ndio.
Sema hiyo sheria nimeikataa, hiyo sheria nimeikataa.
Shaitani.
Wacha kupatiwa sheria ya uongo, Ya kuambiwa lazima ati Unajua sheria hapa umewekewa ni usitoe, usiombe, ukae hivyo. Sasa ujuage utabarikiwa hautabarikiwa. Na ukiangalia hao watu hawana kitu. Angalia, hawana kitu. Wewe kama hiyo level hutaki. Unaona mpaka hawa watu yako tunakosanaga. Mimi nawaambia tutoke hiyo level. Ingia level yapi?
Toka level ya ukiingia mwaka level ya pili, usirudi kwa hiyo level, enda level ya tatu. Na Mungu atazidi kukuinua hivyo. Lakini ukikua unarudi nyuma, utarudi chini. Haya, malizia.
Watu hawa, e mfalme, hawakutii amri yako. Wanakataa kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 13.
13.
Hapo mfalme Nebukadneza,
Hapo mfalme Nebukadneza hapo akiwaka hasira, shetani amewaka hasira.
huku akiwaka hasira.
Ha? Mwambie uwake lakini asimama na Mungu. Mwambie awake lakini atolea Jehova.
Ndio.
Mwambie awake nitazidi kufunga.
Yes.
Mwambie awake nitasimama na utakatifu mpaka nishinde na nipate baraka ya alafu
Amen. Yangu. Jesus name. Akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake.
hey. Waletwa mbele yake, alafu nao wakaletwa mbele ya mfalme.
Nao wakawaleta mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu?
Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli wewe Shadraka, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu yangu nimeweka dhahabu?
Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza,
Basi mtakaposikia tena, Luka hapo 16, Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, ewe Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo.
sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia anaweza kutuokoa katika tanuru ya moto kali, tena atatuokoa mikononi,
Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia anaweza kutuokoa katika tanuri ya moto. Ehe, tena atatuokoa mikononi mwako wewe shetani.
lakini hata kama
Lakini hata kama hatutabarikiwa, tutatolea Jehova.
ujue watu hey!
Hata kama hatutainuliwa, tutatolea Mungu.
Mungu.
Amen.
Amen.
Wakaambia mfalme, sisi hatuko tayari. Aidha utatuokoa au utatuokoa. Tutaangushwa mikononi mwako, hatuna shida. Hata kama Mungu hatatuokoa mikononi mwako, sisi tutabaki tukimwabudu.
Amen.
Amen. Wewe usikubali shetani akuweke kwa majaribio ya ujinga. Mwambie shetani, nimetoka hiyo class.
Kutoka hiyo class
Si utoke standard 1 uko standard 5, unarudi 2, unarudi unaenda 7, unarudi 2. Mwambie hapana, mimi nimegraduate. Mwambie nina graduate.
nimegraduate.
Mwambie na graduate.
Graduate.
Kama ulikuwa unafunga siku moja, funga siku tatu. Kama ulifunga siku tatu, funga mwezi mmoja. Yes. Wacha kuogopa. Inaendaka hivyo. Ile unapimia Mungu naye ndiye anakupimia. Anakupimia. Ile unapimia Mungu naye ndiye anakupimia. Sisi hatutoagi kwa sababu tuko nazo. Hata bila kuongea. Shadraka, Meshaki na Abednego, hata Biblia inasema waliwekwa kwa moto, lakini hata walipofika kwa moto, Biblia inasema hata mwali wa moto haikuwagu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wa. Nataka nikuambie, ukisimama upande wa Mungu, kama ulipigwa jana, leo hautapigwa tena.
Amen.
Utapita na ushindi. Mwananishika? Wacha kuogopa. Omba, funga. Hata mimi nafungaga nasikia tumbo kama inakatika. Nikafungua. Hata sisi tukianza kufunga tulikuwa tunasikia kama mtu anakufa. Lakini tulipoanza kuzoea, siku hizi hata ukiniambia miezi mbili nitafunga. Mimi hata nikisikia tumbo inanisumbua nikifunga, naambia shetani umeshindwa, nitafunga mpaka nimalize. Na saa hiyo njia imefukuka. Haiya. Mimi hata sijuagi milango inafukuka aje. Nasikia milango imefukuka ya baraka, inafukuka ya baraka, mambo inakuwa mazuri kwa sababu tayari nimeshinda shetani. Wewe kaa hivyo unakaa. Enda kitabu tumalizie kitabu cha hiyo Danieli 6 mstari wa 15. Hebu soma 15.
Wale watu wakamwendea mfalme Dario kwa pamoja na kumwambia, E mfalme, ujue kuwa hakuna sheria wala amri yoyote ya Wamedi na Wapazi Inayoweza kubatilishwa.
Mfalme, ujue hakuna sheria wala amri yoyote Inaweza kubadilishwa. Unaona sasa hapa ni Danieli. Danieli kumbe hao watu walijua Danieli ni mtu anapenda Mungu.
Mungu.
Wakaenda. Unajua nimekuambia shetani atafutaka kile wewe unapenda. Wakajua Danieli ni muombaji. Wakajua huyu mtu ndio tummalize, kile anapenda ndio tutamaliza na. Wakaenda wakamwambia mfalme, hakuna mtu mwingine atakayeomba Mungu mwingine isipokuwa Mungu yako. Wakaenda kwa Dario, wakaweka sheria, wakaweka sheria.
Sheria.
Sheria ndio inafukaga watu. Hata Kenya sheria ndio inatufu. Sasa rudi hapo mstari wa 12, Pastor Mateke, 12 kidogo. Soma 12.
Basi walikwenda kwa mfalme na kumshtaki Danieli kwa kutumia ile sheria, wakisema, Mfalme Dario, je, hukutia sahihi
Basi wakaenda kwa mfalme na kustaki Danieli na kutumia ile sheria, wakisema, Mfalme Dario, je, hukutii ya sheria sahihi, hati ya sheria,
hati ya sheria kuwa kwa muda wa siku 30 hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu
hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kuomba, sikia, sikia, kuomba kitu chochote
chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako
kwa Mungu yoyote au kwa mtu yoyote isipokuwa kutoka kwako. Endelea.
wewe, e mfalme, na kwamba yeyote atakayevunja sheria
Ewe mfalme, na kwamba yoyote atakayevunja sheria atatumbukizwa katika pango la simba.
atatumbukizwa katika pango la simba. Mfalme akaitikia, hivyo ndivyo ilivyo kulingana na sheria ya Wamedi na Wapesi ambayo haiwezi kubatilishwa.
Mfalme akaitikia, hivyo ndivyo ilivyo kulingana na sheria ya Wamedi na Wapesi ambaye haiwezi kubadilishwa.
Wakamwambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa mateka kutoka nchi ya Yuda hakuheshimu wewe mfalme, wala haitii amri uliotoa sahihi.
Wakamwambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa mateka kutoka nchi ya Yuda hakuheshimu wewe mfalme, wala haitii amri uliyetoa sahihi.
Yeye anasali mara tatu kila siku.
Yeye anasali mara tatu kila siku.
Mfalme aliposikia,
Ambia mwenzako, mimi nitaendelea kuomba.
mimi nitaendelea kuomba
Hata kama ni kwa moto nitaingia.
hata kama ni kwa moto, hata majaribio
Hata kama ni majaribio nitapita. Hata kama ni majaribio nitapita.
tutapita.
Danieli akawekewa sheria.
Ndio
Aliwekewa sheria kwa nini? Juu ya kuomba mara tatu.
tatu.
Hata siku moja maandiko inasema walienda kwa nyumba ya Danieli, wakakuta amefungua dirisha anaomba mara ngapi? Ndio walienda kwa mfalme Dario, wakamwambia si umeweka sahihi, si amekataa kutii, aletwe kwako. Akaletwa. Danieli alipoletwa, Danieli akamwambia mfalme, siwezi kukuinamia. Dario akasema awekwe ndani ya ndani ya shimo. Alipowekwa ndani ya shimo, Biblia inasema ndani ya shimo kulikuwa na simba, lakini simba hawakugusa nani?
Danieli.
Daniel. Imagine, simba wako hapa, lakini anajua Mungu wake. Haleluya. Anaomba mara tatu, akaambia mfalme, hata ukinifunga unifanye nini, hata ndio nitaendelea kuomba zaidi. Endelea kutolea Mungu zaidi, endelea kufunga zaidi. Utawekwa kwa shimo, lakini kuna Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako siogopi sasa.
Siogopi sasa.
Mwambie siogopi.
Siogopi.
Mwambie siogopi.
Siogopi.
Siogopi kufunga.
Siogopi kufunga.
Siogopi kutolea Jehova. Wakati Danieli alishinda Dario, akamwambia hata kama ni kwa shimo niko tayari kuingia. Alipoingia, Mungu anaitwa Jehova, akaingia pale. Malaika wakafunga midomo ya simba. Usiku Dario hakulala, alilala akiota. Akaamuka na mapema, akaenda kwa shimo. Akasema, Danieli, mtu ya Mungu. Mungu naye amekuweka uhai. Ndio Dario. Kabia Dario, mfalme, mimi ya watu wako waliweka sheria, sijawahi kukukosea na sitakuinamia, lakini Mungu aliye hai ameniweka uhai. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema Dario akatoa sheria, dakika hiyo hiyo Danieli atolewe. Wakati umefuja your barrier, hapo hapo shetani na joka ameshindwa. Biblia inasema alipotolewa Dario akasema, kuanzia leo hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila Mungu wa Danieli. Haleluya.
Amen.
Leo mimi nataka Mungu wako aabudiwe.
Amen.
Nataka watu wenyu wajue Mungu wako. Shadraka, Meshaki na Abednego walipoingia ndani ya moto, malaika wakamzingira.
Biblia inasema Nebukadneza asubuhi akaamuka, akaangalia kwa moto, akaona wale vijana watatu, na mtu ya nne alikuwa kama mwana wa Mungu. Akasema naona mtu ya nne na anatembea kama malaika. Akaamurisha, akaita Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio mfalme, mko uhai? Ndio, tokeni kwa moto. Wakatoka. Kufika hapo, mfalme Nebukadneza akasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mimi nauliza Mungu wako, ni wakati gani watu wengi watamuinamia? Fuja hiyo bali ya leo, weka bidii zaidi.